Tatizo sio mtaji, tatizo sio familia yako, tatizo sio ndugu zako, tatizo sio serikali, tatizo sio mazingira, tatizo sio mkoa, tatizo sio nchi, tatizo sio bara, tatizo sio dunia, tatizo sio ulimwengu, tatizo ni wewe mwenyewe. Kuna mtu mmoja aliwahi kumuuliza mwalimu wake akasema, mbona mimi sisongi mbele? Mbona sipigi hatua? Mbona mimi sifanikiwi? Mbona changamoto ni nyingi? Mbona naona kila kitu kwangu ni kama mambo hayaendi vizuri? Akamwambia, nenda ingia chumbani. Kwenye kile chumba alikuwa ameweka kioo. Alivyoingia tu ndani, akamwambia, ukifika tu utakayemuona kwenye kioo, yule ndiye mbaya wako, yule ndiye chanzo cha wewe kuwa hivyo, yule ndiye anayefanya usifanikiwe, yule ndiye anayefanya wewe ubakie hivyo ulivyo. Ndugu yangu, nataka leo mimi na wewe tuzungumze. Wewe unafikiri kwa nini uko hivyo? Unafikiri je, ni kwa sababu historia ya nyumbani ni mbaya? Ukoo labda ukoo wenu hakuna mtu ambaye amewahi kufanikiwa, hakuna mtu ambaye amewahi kusoma, hakuna mtu ambaye amewahi kufanya vitu vikubwa. Unaamini kwa sababu huna connection, unaamini kwa sababu huna watu wa kukutambulisha kwenye game, huna watu wa kukushika mkono, huna watu wa kukusaidia, huna watu wa kukubeba. Unaamini huna watu wanaoweza kukusaidia kutimiza ndoto zako. Au unaamini kwamba wewe mwenyewe kuna vitu unapungukiwa, kuna mahali hauko sawa, kuna mahali fulani unatakiwa kufanya marekebisho. Mtu mmoja aliwahi kusema kwamba ukiona mambo yako hayaendi, nenda wewe. Ukiona mambo hayaendi, nenda wewe. Maana yake nini? Kwamba okay, yes, kuna vitu fulani haviko sawa, lakini vitu kutokuwa sawa na wewe ukaamua kuvirespond, maana yake ni nini? Unakuwa umekubali kuwa sawa na vile vitu. Maana yake wewe na vile vitu hauna tofauti. The matter is, unafanya nini mambo yanapokuwa yaendi? Unafanya nini unapoona hali ni ngumu? Unafanya nini changamoto inapokuwa ni ngumu? Ni kwamba hautakiwi kumtafuta nani wa kumlaumu, kwa sababu maisha yako ni jukumu lako. Wewe ndiye CEO, you are the chief executive officer of your own life. Wewe ndiye mwamuzi mkuu wa maisha yako. Yaani atakaye kusaidia wewe kufanikiwa ni wewe, atakaye kusaidia wewe kutoboa ni wewe, atakaye kusaidia kuwa mtu mkubwa ni wewe, atakaye kusaidia kufika juu kileleni kwenye kilele cha mafanikio ni wewe, atakaye kusaidia pia kuwa mtu wa hovyo ni wewe, atakaye kushusha chini ni wewe, atakaye kufanya usiendelee ni wewe, na atakaye sababisha mambo yako yote yawe ya hovyo ni wewe. Kipindi fulani tunafanya semina mkoa wa Iringa, tulikuwa semina ya Timiza Malengo Tour. Kwa mimi, Joy Nanauka, alikuwepo na Dennis Mpagaze na watu wengine miongoni mwa waliokuwa wanazungumza kipindi kile. Joy Nanauka aliposimama kuzungumza alisema hivi kwamba 90% ya maisha yako wewe hayatokani na vitu vinavyokutokea, bali inatokana na namna unavyorespond vile vitu vinavyotokea kwako. Maana yake ni nini? Maisha yako wewe hivyo yalivyo ni 10% tu ya mazingira, ni 10% tu ya historia yako, ni 10% tu ya vitu ambavyo vinakuzunguka, ni 10% tu ya matukio. Unasema fulani aliwahi kunifelisha, kuna ndugu yangu bwana aliwahi kunifanyia hivi na hivi, kuna fulani aliwahi kunidhulumu. Yes, it's fine, it's okay. Lazima wakudhulumu kwa sababu hii ni dunia bwana. Dunia, life is not fair. Na maisha hayawezi kukuhurumia kwa sababu who are you by the way? Hata Yesu alijaribiwa mpaka akapigwa akauliwa bila kosa lolote, si ndio? Wewe ni nani usipate changamoto? Mitume, manabii, watu wakubwa wakubwa wamewahi kujaribiwa wakapita kwenye changamoto nyingi, lakini hawakupoteza lile lengo lao kuu, hawakupoteza mission kubwa ya maisha. So kitakacho kutoa kwenye mstari ni wewe kuamua kutoka kwenye mstari. Kuhusu nani amefanya nini, nani amefanya nini, nani amefanya nini, haina maana yoyote kwenye maisha yako, isipokuwa inatengeneza ukubwa wa historia. Nakwambia hivi, aliyewahi kuanguka akainuka akasonga mbele ni imara kuliko ambaye hajawahi kuanguka kabisa. Si unaelewa eh? Aliyewahi kuanguka akainuka akasonga mbele ni imara kuliko mtu ambaye hajawahi kuanguka kabisa. Sasa nataka kujiulize, ni matukio mangapi kwenye maisha yako yamekupitia?
Ni vitu vingapi ambavyo umevipitia, pengine vimekudiscourage, vimekuvunja moyo. Kuna mtu amekupa mimba, ni mwanamke, binti, amekukataa, amekusaliti. It's okay, it's fine. Yes, that is life. Ni sawa, acha vitokee kwa sababu vinaongezea utamu wa historia. Unajua historia ya mtu ambaye amewahi kupita kwenye magumu mengi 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 mengi, akafika juu, anakuwa na mengi, akisimulia anasema, yes, niliwahi kuachwa, niliwahi kufukuzwa, niliwahi kufungwa jela, niliwahi kufanya hivi na hivi. Unajikuta yani mpaka unasisimka, si ndio? Imagine kwa mfano Nelson Mandela anakuja kukupa story. Anakwambia aliwahi kufungwa jela miaka 27, si ndio? Alafu anakuja kutoka jela anakuwa rais wa nchi kubwa kama ya Afrika Kusini. Can you imagine? Ni courage kiasi gani mtu anakuwa nayo kupata historia za watu wa namna hii? Maanake washindi sio watu ambao walisaidiwa kushinda, bali ni watu ambao walishindwa mara nyingi alafu wakaja kushinda baadaye. Na wanasema it is not over until it is you over. Huwaga haijaisha mpaka iishe. Siku zote goli linalofungwa kwenye mechi ngumu huwa linashangiliwa kwa ushindi. Linashangiliwa kwa furaha sana. Imagine nimepiga mechi ngumu, ni mechi ngumu, ni ngumu kweli kweli. Halafu dakika kama ya 89 hivi ya 90 goli linafungwa. Wewe unafikiri watu wanafanyaje? Ndio maana pale unashangaa mtu anashangilia mpaka anavua shati. Hajali, don't care. Kwa nini? Kwa sababu kinachomata sio ulianzaje, ni swala unamalizaje. Nataka ujifikirie leo magumu yote yaliyowahi kukutokea kwamba ni sehemu ya kuongeza uchachu, ladha na utamu wa stori ya mafanikio yako. Hakuna mtu anayeweza kukurudisha nyuma isipokuwa ni wewe mwenyewe. Usikubali kurudi nyuma, pambana, fight, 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 fight. Waliowahi kushinda wote walipambana. Kwa hiyo unatakiwa leo ujitazame kama mshindi. Badili mtazamo wako, usijione kama vile mazingira yako yanakutafsiria. Never, never, never. Mazingira yanatakiwa yakutishe ili wewe pia uyatishe. Na mwalimu wangu, tumalizie hapa. Mwalimu wangu aliwahi kuniambia kwamba tusitamani mambo yangekuwa rahisi, tusitamani mambo yangekuwa mepesi, tusitamani mambo yangekuwa buruburu, mteremko, bali tutamani sisi tungekuwa bora ili tuweze kuyaona yale yanayoonekana magumu kwetu kama vile ni kitu cha kawaida. Yaani kuna mtu kajaribu kadogo tu analia, anaanguka, anaanguka kabisa, anakosa nguvu. Lakini kuna mtu anapita akikusimulia anasema ye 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 ye. Hivi viatu sitoboi. Hivi viatu hapa sitoboi. Ningekuwa mimi hapa nisingetoboa. Kwa nini? Kwa sababu sio kwa sababu alitoboa kwa kuwa lile jambo lilikuwa ni jepesi. Alitoboa kwa sababu yeye alikuwa imara kuzidi changamoto alizokuwa anazipitia. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa, ndugu yangu, lazima ndoto yako iwe kubwa kupita uzito wa changamoto unazozipitia. Hakika ukipambana sana inawezekana, na atakaye kufanya ufeli ni wewe, na atakaye kufanikiwa, atakayesaidia ufanikiwe ni wewe. Usikubali kushindwa. Wewe ni mshindi, umezaliwa kushinda. Pambana mpaka ushinde. Mimi naitwa Festo Amos. Naamini kuna mbegu ya ushindi ndani yako imejengwa. Niambie kwenye comment, nini umejifunza? Nini ambacho kimekupa nguvu na unaahidi kufanya nini baada ya kujifunza ujumbe huu? Tukutane wakati mwingine. Asante sana.